KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema mshahara unatosha, fanya haya utatoboa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini mawakili wa Lissu yaibua mapya, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Heche anavyopitia kwenye joto kisiasa akiongoza Chadema, utaipata ukurasa wa 12. Gazeti lingine gazeti la Uhuru kweli daima, wanasema Chadema mambo magumu, utaipata ukurasa wa 3. Mwigulu atoa neno maendeleo ya Afrika, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Daktari Mwinyi alivyopaisha sekta ya elimu Zanzibar, utaipata ukurasa wa 19. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Majira, wanasema mvutano Chadema yaendelea kutikisa, utaipata ukurasa wa 4. Mwigulu Afrika geuzeni mabadiliko ya dunia fursa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini homa kali na maumivu ya koo, utaipata ukurasa wa 16. Marekani Iran yashambuliana siku 10, utaipata ukurasa wa 19. Polisi yajipanga kutokomeza ukatili, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari, nasema msajili TAKUKURU wataja mtifuano Chadema, utaipata ukurasa wa 3. Kwenye gazeti lako la Mwanahabari nasema Mwigulu atoa wito changamoto duniani zigeuzwe fursa, utaipata ukurasa wa 3. Marekani yashutumu ICC kuvuka mipaka yake, atangaza kutosalimu amri, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine gazeti la Habari Leo nasema Mwigulu aitaja Afrika uchumi wa dunia, utaipata ukurasa wa 2. Lakini vikundi 769 vyaula pamu za uwajibikaji, utaipata ukurasa wa 3. Lakini UDSM wataja changamoto tatu wahitimu kidato cha 6, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Jamhuri yapangua hoja za Lissu kuhusu faragha, utaipata ukurasa wa 7. Gazeti lingine gazeti la Raia Mwema anasema giza nene, utaipata ukurasa wa 3. Dhoruba Chadema, utaipata ukurasa wa 2. Wawili wapotea hifadhini, utaipata ukurasa wa 4. Mkuu wa shule ala kichapo akimbizwa hospitalini, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Raia Mwema. Gazeti lingine gazeti la Machinga sauti ya wanyonge anasema Daktari Mwigulu atoa somo nchini za Afrika, utaipata ukurasa wa 3. Chadema yaendelea kuvutana, mkanda atinga kwa msajili, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Samia atua Ghana kuongoza ajenda ya afya Afrika, utaipata ukurasa wa 2. Lakini mkuu wa gereza Ukonga atoa ushahidi kesi ya Lissu leo, utaipata ukurasa wa 4. Serikali yatangaza neema wakulima kilimo wajibikaji nchini, utaipata ukurasa wa 2. Mwinyi atoa pole cha kifo cha aliyekuwa Amri Taruk, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine gazeti la Nipashe unasema Lissu nilinyimwa nyaraka muhimu, utaipata ukurasa wa 2. Lakini nasema mahakama yatupilia mbali rufaa ya DPP kupinga adhabu kesi ya bangi, utaipata ukurasa wa 7. Lakini asilimia 21 ya kaya vijijini hazina vyoo, utaipata ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini Wasira asema jumuiya ya madola ni mshauri hawezi kuangazia, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini manispaa yadaiwa kuvamia ardhi yenye mgogoro, utaipata ukurasa wa 15. Na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.